Tena na tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, alafu pia pembeni hapo kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Harmonize jana alikuwa live kupitia Instagram yake na aliweza kuzungumza vitu vingi sana, ikiwemo kumhusisha tena yule mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Pacha Mondi ambaye amefanana na Diamond. Of course amejipatia umaarufu sana sasa hivi kupitia video ya Ushamba ambayo Harmonize ameiachia juzi kati, kwa sababu huyo mshikaji ametumika kama mfano wa kile ambacho kimeimbwa pale, na baadhi ya watu kusema kwamba hili dongo linamhusu Diamond Platnumz moja kwa moja. Ushansoma. Sasa leo Harmonize ameliclear hili swala na kusema kwamba chote ambacho kinafanyika by the way ni sanaa tu, hakuna serious. Umeona, hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa serious. So far ni sanaa tu ambayo inafanyika. Anyways, sasa Harmonize miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza kwenye hiyo live yake ni pamoja na kusitisha kutoa albamu yake ya pili ambayo alitarajia kuitoa kabla mwaka huu haujaisha. By the way aliahidi hivyo. Sasa Harmonize amesema kwamba ametangaza kusitisha mpango wake wa kuiachia albamu yake mpya ya pili aliyoipa jina la High Life ambayo awali alitangaza kuiachia mwishoni mwa mwezi huu. Umeona, akizungumza jana kupitia live ya Instagram yake na mashabiki, umeona, kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba kwa sababu mwezi wa 11 Ibraah ana video zake mbili anatakiwa atoe, lakini pia King Killy, Chidi wanakuja, kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 11 mpaka Disemba watashambulia wao, aliongeza Harmonize. Ushansoma hivyo. So far Harmonize album ambayo alitakiwa atoe, umeona, kabla ya mwaka huu kuisha, kwa maana ya mwishoni mwa mwezi huu, ya High Life haitatoka tena kutokana na sababu ambazo mwenyewe amezitoa hapo. By the way, sasa hivi ana single yake ambayo inaendelea kufanya vizuri inaitwa Ushamba. Umeona, unaweza kuingia YouTube na kuitazama zaidi. Push la kutosha kutoka kwa wenetu DSTV. Enjoy.